Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Afya njema. Binafsi naitwa Lydia. Jamani, lakini pia mimi ni muhanga. Yaani tulikaa kimya kwa muda mrefu, lakini sasa vitu vimetufika shingoni, itabidi tu tuongee kwa sababu tumekuwa ni watu wa kushinda ndani, tumekuwa ni watu wa kulia. Lakini sasa tunaomba mwananchi yoyote ambaye utaiangalia hii video, jamani, tunaomba muisambaze, mjue kabisa watu tuliosafirisha tunapitia hali ngumu sana. Sisi kama wafanyabiashara tulikuwa tumeshakusanya pesa za watu, tumewaagizia mizigo, lakini mpaka leo watu hawajapokea mizigo yao, ni miezi 5 sasa. Wale watu wamekuwa sisi ni kutupeleka polisi, sisi ni kushinda polisi, tumekuwa ni wakuuza magari, tunalipa madeni, tunauza nyumba, tunauza madeni, lakini yule ambaye ametusababishia sisi hizi hasara hahusiki wala hashtuki kwa chochote. Mpaka tulifanya kikao kwa hali ilipofikia, basi na sisi tujitolee tumsaidie kulipa yule mtu baadhi ya gharama ili atoe mizigo. Ila sasa ni mwezi umeisha, bado hatujaendelea kupata mizigo yetu. Hali imekuwa mbaya, imekuwa mbaya sana. Kila siku tunazidi kufirisika, kila siku magonjwa yanazidi, tunagombana na wateja. Sisi polisi ndio pamesha kuwa nyumbani kwetu. Watanzania tunaomba mtusaidie kupaza hizi sauti, mtusaidie kupaza hizi sauti zimfikie Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na mamlaka husika, kwamba tunapitia wakati mgumu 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 sana kama wafanyabiashara. Imefika hatua sasa hatuwezi tukatembea tena, kwa sababu tayari tumeshaonekana sisi ni matapeli. Lakini watu ambao wanatusababishia hayo sidhani kabisa kama wenyewe wanaguswa kwa namna moja au nyingine, lakini sisi ndio tumeona, yani tumepoteza matumaini kabisa kabisa kabisa, na tunaona kabisa hatudhani kama tunaweza tukainuka tena. Tunaomba serikali iingilie kati.
Shipping. Nguhulla TV.
Ndugu Mtanzania, jina langu naitwa Julius Nguhulla. Ninapenda tuweze kushirikiana pamoja haya maelezo nitakayoyatoa hapa kutokana na dada mmoja anayelalamika sana kwenye mtandao. Huyu dada amelalamika kweli kweli, akiomba msaada wa Watanzania. Sasa na mimi nimeona kwa sababu anachokisema kinagusa moja kwa moja taaluma yangu, na nimekuwa nikisaidia wananchi kwa njia ya kutoa ushauri elekezi au consultancy mara nyingi kwenye usafirishaji wa meli, mizigo kwa njia ya meli. Basi nimeona kwamba hilo swala linanihusu moja kwa moja. Huyu dada inaonekana aliagiza mizigo na wenzie fulani, lakini bado hajatimiza lengo lake la kupokea hiyo mizigo, labda ili akafanye biashara kupeleka kwa wateja wake. Lakini katika malalamiko yake amesema yafuatayo. Anasema kuna mtu ambaye alisafirisha hiyo mizigo akaleta nchini ili wao waweze kuichukua. Anasema anaona kama yule mtu ni kama vile hahusiki sana, nani amejitoa kama vile hahusiki, lakini vile anasema vile anaona ametulia kimya kama vile hasemi kitu. Lakini anasema anaomba wananchi tumsaidie kupaza sauti mpaka imfikie Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Najua huyo ni Dr. Samia Suluhu. Lakini tena anasema amepoteza matumaini. Sasa na mimi nikaona na mimi nisaidie kwa ajili yake, lakini pia kwa ajili ya Watanzania wengine ambao wanaweza kuingia katika hilo janga. Naomba niseme hivi, niliwahi kutoa ushauri na mapendekezo yangu kuhusu watu wale wanaosafirisha mizigo wakimtumia mtu fulani mmoja, wanampa pesa, halafu akimpa pesa yeye anakwenda kuchukua mizigo huko nje kwa pamoja, halafu anawapatia wao ikiwa imetoka bandarini. Ukiingia YouTube utaona nina vipindi zaidi ya vitano nikifafanua kuhusu hiyo biashara inatakiwa ifanyike vipi ili iwe na tija, ili mwananchi wa Tanzania asipate hasara, ili wenye makampuni wasipate hasara na serikali ya Tanzania isipate hasara. Nimewahi kusema hayo mara nyingi. Ndugu Mtanzania unanisikiliza, Hilo swala ninalozungumza limekuwa ni la muda mrefu sana. Kama unakumbuka ndugu Mtanzania, kulikuwa na mgomo wa wafanyabiashara kule Kariakoo. Pia kuna mfanyabiashara mmoja alikuwa anamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba usafirishaji wa aina hiyo wa kutumia mtu mmoja aweze kuwachukulia mizigo watu nje, huyo mfanyabiashara aliona kwamba ni utaratibu mzuri sana. Lakini TRA ambayo tukichannel zaidi kitengo husika kinaitwa Customs, walitoa angalizo na wakawa wanasema wanataka kuweka sheria kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo ile iliyokuwa inayojumuisha watu wengi. Yule mfanyabiashara akasema hili litakuwa bomu. Kwa hiyo akawa anamuomba waziri mkuu aweze kusimamia hilo jambo kwamba lisifanyike na TRA. Lakini kwa bahati mbaya sana, naomba niseme kwamba huyo mfanyabiashara alikuwa yeye ndiyo anataka kuingia kwenye bomu. Yaani hiyo biashara inayofanyika inafanyika kama vile ni kweli inasaidia watu, wakiona kwamba labda akiagiza mtu mmoja mmoja atapata hasara, lakini siku zote tunasema kile unachoona ni nafuu, ukitumia njia ya mkato mateso utakayopata ni makubwa sana. Wenzetu wenye lugha zingine wanaofahamu Kiingereza, maana hiyo sio lugha yetu, wanasema cheap is expensive. Nitatoa ufafanuzi kwa sababu serikali iko sahihi na hao TRA au customs wako sahihi kabisa waliposema kwamba taratibu hizo za kuchukua mtu mmoja mizigo akawaletea wengine zinaweza kuumiza Watanzania. Na lengo la TRA sio kwamba walikuwa wanasema hivyo kwa sababu wanataka kodi, lakini pia walikuwa wanaongea kwa ajili ya kumlinda Mtanzania anayefanya biashara. Kwa hiyo nilicho kisema wakati huo, nilisema kwamba hizi taratibu za kusafirisha mizigo zimewekwa kimataifa. Ninashukuru kwamba hata Tanzania TRA wanasafirisha, wanasimamia wananchi waweze kuingiza mizigo nchini kwa utaratibu mzuri kabisa. Na kama kuna siku TRA walisema wanataka waweke utaratibu au waliingiza kwenye sheria, naomba wananchi wasiwalaumu TRA. Kwa sababu gani? TRA sio walikuwa wanataka kuanzisha utaratibu mpya. Hicho kitu kinaitwa cargo consolidation. Niseme wazi, cargo consolidation inatumika kwenye makontena na sio kitu kingine. Ukiona kuna kitu kingine, basi jina sio hilo. Ukiona anatumia magari consolidation, hiyo sio consolidation, hiyo inaitwa nani VOCC, nani vessel operating common carrier. Ndio wanafanya kazi ya kuleta magari kwa kutumia kwenye document moja ikiwa na watu wengi ambao nao watakuwa na document zao, lakini hili naona sawa sawa ni kwenye makontena. Sasa Tanzania pia kuna msajili mzuri wa makampuni hayo anaitwa TASAC. TASAC na yeye ndio anayesimamia usajili au registration za cargo consolidators, wale ambao makampuni yaliyoamua kufanya kazi ya kuingiza mizigo kwa watu au kuleta mizigo au utaratibu wa kusimamia mizigo ambayo iko kwenye container lenye watu wengi. TASAC wao huwa wanawapa leseni hao watu vizuri kabisa na wanasimamia taratibu za kimataifa, lakini pia za kuhakikisha kwamba hata Tanzania hapa zitakuwa ni rafiki kwa watumiaji wa mizigo na wafanyabiashara. Sasa naomba niseme kwa ufupi sana. Nasema haya wewe Mtanzania unayelia kama dada yangu alivyolia hapa. Alivyolia hapa, naomba tu umsikilize mwenyewe jinsi dada anavyolalamika hapo.
Hali imekuwa mbaya, imekuwa mbaya sana. Kila siku tunazidi kufirisika, kila siku magonjwa yanazidi, tunagombana na wateja. Sisi polisi ndio pameshakuwa nyumbani kwetu. Watanzania tunaombeni mtusaidie kupaza hizi sauti, mtusaidie kupaza hizi sauti zimfikie Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na mamlaka husika, kwamba tunapitia wakati mgumu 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 sana kama wafanyabiashara. Imefika hatua sasa hatuwezi tukatembea tena, kwa sababu tayari tumeshaonekana sisi ni matapeli. Lakini watu ambao wanatusababishia hayo, sidhani kabisa kama Wenyewe wanaguswa kwa namna moja au nyingine, lakini sisi ndio tumeona, yani tumepoteza matumaini kabisa kabisa kabisa, na tunaona kabisa hatudhani kama tunaweza tukainuka tena. Tunaomba serikali iingilie.
Nadhani tayari umeshamsikiliza. Sasa naomba nimsaidie kwa kusema hivi, sehemu aliyosema kwamba serikali imsaidie, serikali tayari ilishaweka utaratibu, ndio huo ninaosema. TASAC wameweka sheria na upande wa TRA kule kumekaa sawa, waliweka taratibu. Lakini wananchi wengi ambao wanaambiwa watumie taratibu hizo wanaona kama zinasumbua. Ukitaka kuagiza mzigo au mara nyingi mizigo hii ambayo inakuja ikiwa na watu wengi inakuwa hivi, huko nje kuna kampuni linaitwa consolidators, kitaalamu kabisa, ambalo linapokea mizigo kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kila mzigo unaopokelewa kwa hilo kampuni la consolidation au mwenye kampuni hilo ana issue au anatoa document kwa kila mwenye mzigo, inaitwa house bill of lading. Sheria za kimataifa zinaitwa Sales of Goods Act zinasema hivi: seller must furnish a document to the buyer. That document must give title to the buyer to sue a carrier. That document must ensure the ownership to the buyer, but at the same time must give him power to sue a carrier. Nini anachokisema hapo? Anasema kwamba muuzaji lazima ahakikishe kwamba anatuma waraka kwa mnunuaji. Waraka huo kwanza uweze kumpa umiliki wa mzigo yule mnunuaji wa mzigo. Wakati huo huo waraka huo huo uweze kumpa mandate, uweze kumpa nguvu mnunuaji ya kumshtaki mwenye meli endapo atakuwa amemfanyia vibaya mwenye mzigo au amepoteza mzigo. Waraka huo unaitwa bill of lading. Kwa hiyo ndugu naye nisikiliza, lile kampuni la consolidation huko nje wanakopakia mizigo linampa kila mwenye mzigo, waraka unaitwa bill of lading. Ule waraka bill of lading ndio unafanya nini? Unaweza kumpa haki yule aliyenunua mizigo yake, atatumiwa Tanzania. Zile bill of lading mwisho zinajumuisha mizigo iliyo kwenye container, halafu lile container litaenda kwa mwenye meli na mwenye meli atatoa waraka unaojumuisha ile mizigo yote kumpa wakala wake Tanzania, kwamba waraka huo nakupatia ndani kuna mizigo mingi. Sasa Mtanzania huku au yule consolidator aliye nje atakuwa na kampuni lake Tanzania ambayo inaitwa deconsolidator. Deconsolidator huyu atakuwa sasa na jina la mmoja mmoja, atapelekwa kwa wakala. Matokeo yake ni nini? Ni kwamba kontena likiwa pale bandarini, kwa sababu huyu wakala ambao ni deconsolidator atapeleka jina la mmoja mmoja kwa wakala wa meli au kwa mwenye meli mwenyewe kwamba kontena hili lina wenye mizigo hawa, kila mmoja akiwa na house bill of lading, kila mmoja akiwa na packing list kama huo mzigo uko packed kwenye kitu fulani, kila mmoja akiwa na invoice na certificate zingine kama za quality, certificate za insurance na kuendelea. Sasa basi, naomba nikwambie hivi, mimi mwenyewe kwa sababu ni maritime consultant, nimepokea kesi ofisini kwangu. Kesi ya kwanza ni dada mmoja akasema, nimesafirisha nguo majinsi haya mangapi, pisi 10,000, halafu zimefika zote zimechanika, yani zimechanika katikati, ambazo hata huwezi kusema kwamba naweza kulipea au sijui kufanya kushona au kufanya nini. Akasema naomba msaada. Kwa sababu gani? Tunaona kama yule aliyetusafirishia anaanza kugoma, yani yeye anaepuka hivi, hataki kutusaidia. Nikamwambia dada kwamba basi naomba unipe bill of lading au waraka wowote kuonyesha kwamba wewe ulikuwa na mizigo ile kwenye meli hizo pisi 10,000 za hayo majinsi. Akasema sina.
Okay, pesa zako ulipeleka wapi? Akasema hizo pesa nilimpa huyo mtu ambaye alikuwa ametuagizia hiyo mizigo kwa nje. Sasa namuuliza tena, je, una kinga gani inayokusaidia wewe kwamba hiyo mizigo iliyoharibika uweze kupewa au uweze kulipwa? Akasema hana. Kwa hiyo unaona huyo dada yani aliishia kudhulumika. Na alisema hivi hivi kama huyo dada kwamba alipokwenda kwenye hilo kampuni kusema anaomba msaada wowote, naye hakuwa yani kama vile ana uchungu hivi, yani akapata hasara hivyo hivyo, kabla achukue hivyo vipande kwa hasara. Yuko mwingine tena aliyepata hasara, walikuja ofisini kwangu watu wawili wamechanganyikiwa. Huyu mmoja anasema kwamba milioni 125 alizilipa kwa kampuni fulani ili hilo kampuni liweze kumwagizia mizigo nje. Sasa wakati ule mwaka 2019 wakati wa COVID inaanza hivyo, mpaka mwaka 2023 bado alikuwa hajapata hizo nguo. Ulipeleka pesa? Anasema tulipeleka kwa mtu fulani hapa Tanzania. Huyo mtu na yeye akatuagizia mizigo nje. Alipotuagizia mizigo nje, sasa nguo mimi sijapata, lakini akasema kule China zile pesa zilipoingia kule China zimekamatwa. Ni kama utakatishaji, walifikiri ni utakatishaji wa pesa au money laundering. Kwa nini? Kwa sababu kila pesa inayokwenda lazima iwe na document pia kwamba huu ni mzigo wa fulani, ameagiza mzigo huyu, ameagiza nguo huyu, ameagiza nguo huyu. Inaonekana kampuni moja inapeleka pesa kule, lakini humo ndani wakifuatilia uhakika kuna transaction ambazo zinaonyesha kwamba wenye mizigo wako wengi. Hao wenye mizigo invoice zao ziko wapi? Hawana. Kuna nini, zile purchasing order ziko wapi? Hamna. Ila tu ni mtu mmoja. Kwa hiyo ikawa ni kazi kubwa sana, tukamsaidia kwamba tuwadai hawa waliochukua pesa hapa Tanzania, walikuwa hawapokei simu. Tukaanza kutuma email kwa namna tuliyotumia kwa kadri Mungu alivyotujalia. Baada ya kuona ile nguvu imekuwa kubwa ya kujua kwamba kuna taratibu walikosea, basi mwaka 2023 hiyo hiyo, baada ya mwezi mmoja hivi na nusu hivi, yule mtu kapewa nguo. Maana ilikuwa either apewe nguo hela zake au apewe nguo, kapewa nguo. Bahati ile alisalimika. Sasa naomba nikwambie hivi kwamba lengo la customs kusema kila mtu awe na waraka wake ni kukusaidia wewe mwananchi unayeangamia, ili wewe mizigo ikifika bandarini, mizigo huwa inakwenda sehemu inaitwa CFS. Kuna CFS kule bandarini, inaitwa KICD iko kule, lakini kuna CFS zilizosajiliwa ziko huko mtaani. CFS kama hujui mwananchi ni kitu gani, ni lile kama ni kama yadi fulani au tunasema godown, lakini sio godown la kawaida, linakuwa limesajiliwa na customs kwa ajili ya kuweka mizigo kama hiyo. Container linafunguliwa, halafu kila mmoja anatoa mzigo wake mmoja mmoja, maana unakuwa na invoice, unakuwa na bill of lading na documents zingine zote. Basi ina maana kwamba utajilipia kodi mwenyewe kwa assessment unayo, yani inayofanana na mzigo wako. Utaondoka na mzigo wako. Ukifika kwenye geti, wakikuona polisi, unawaonyesha mimi jamani, nimeagiza mzigo, document zangu hizi. Polisi akikuuliza bill of lading hii hapa, invoice hii hapa, kila document unayo, hawezi kukamata mtu. Lakini hizi hali za kutoka kuchukua mizigo inakwenda kwenye godown la mtu, halafu mwisho nyie mnaenda kuchukulia mizigo huko. Waraka wa kuagizia mizigo au kuingizia mizigo nchini huna. Polisi akikukamata akisema humpe risiti, inabidi uwajibike, na najua risiti inakuwa huna. Sizungumzii risiti ya kuandikiana hii inayoonyesha kwamba ulilipia labda TRA au umelipia wapi. Kwa hiyo sasa mimi naomba niseme hivi, hili somo ni refu sana, linaitwa cargo consolidation. Na hilo cargo consolidation, wananchi mnapotoshwa, mnafikiri kila kampuni linalochukua mizigo kwa watu Halafu likichukua ile mizigo basi linafanya nini? Linawapatia, yani limechukua hela kwa watu halafu linaanza kumpatia moja moja consolidation. Hapana, hiyo sio consolidation kwa utaratibu wa dunia. Dunia imeweka utaratibu mzuri kwamba cargo consolidation inayoleta makontena nchini ni lazima kila mtu awe na waraka wa kwake, ili kila mtu alipe kodi husika stahiki, tena ya kawaida sana. Utakuja kushangaa kwamba kodi unalipa mwenyewe ni ndogo sana. Sipo kinyume na makampuni hayo ambayo yanafanya hivyo. Mimi nashauri tu kwamba nyewe wenye makampuni nataka kuchukua mizigo ya watu wengi kwa sababu mmependa kufanya hivyo, cha kwanza kabisa mkajisajili TASAC. TASAC. Lakini pia kwa wale walio wenye uwezo wanataka kwenda mbali zaidi, kuwa wanachukua mpaka mizigo ya watu kwa kupeleka nje au kule nje wanaleta huku, inabidi wajiandae kwamba wawe na kitu kinaitwa CFS, kwa sababu customs au TRA watataka CFS, sehemu ambayo hiyo mizigo utaipeleka iwe ni sehemu ambayo wameisajili customs wenyewe, ili kila mzigo uweze kulipiwa kodi tena ndogo kabisa. Haziwezi kufanana na hizo kodi ambazo mizunguko inakuwa mingi na nyie mnaowasaidia watu mnateseka. Lakini nitoe wito tena, kama kuna mtu amesajiliwa na TASAC halafu anatumia mbinu hizo, unachukua mzigo kwa ujumla, halafu hawa wenye mizigo humpi house bill of lading, yani house bill of lading hana invoice, mzigo umetumbukia kwenye maji, na maana huyu mtu hawezi kudai. Na niseme ukweli ni kwamba aliyeagiza mizigo kwa niaba ya watu wengi, kama meli sijui imezama, kama kuna bima atalipwa yeye, wewe mwingine umekwisha. Kwa hiyo nije tena upande wa wewe dada uliosema umelalamika. Kweli dada, umesema kwamba tupaze sauti ili tuweze hata ikiwezekana imfikie rais. Mimi naomba niseme kwamba kwa hili jambo dogo kama hili, hatutakiwi kumsumbua rais. Sio kwa namdefend rais, hapana. Ni mambo madogo sana. Rais ana taasisi zake chini. TASAC hiyo ninayosema ni taasisi iliyo chini yake rais, ambayo amemweka mkurugenzi pale asimamie interest kama hizi za wewe dada unayoumia hapo na Watanzania wengine wanaoumia. Lakini pia rais huyo huyo ana msaidizi wake kule TRA ambaye pia yupo kwa ajili ya kutaka wananchi wote waweze kutumia huo utaratibu, wawe na dokumenti, kila mtu ana dokumenti yake, alipie mzigo wake kwa kodi yake. Huyo unayetaka akulipie kwa jumla, kama container hilo ni mamilioni ya pesa, asipolipa na mzigo wako umekwama. Kwa hiyo wewe unayetaka kuagiza mzigo kupitia kampuni fulani, kama hujapewa invoice ya mzigo wako, hujapewa bill of lading ya mzigo wako, hujapewa certificate za mzigo wako, huna chako, huna chako kabisa. Na nirudie mara ya pili kwa yule mwenzangu aliyokuwa na mambo waziri mkuu kwamba aweze kuzuia TRA wasifanye chochote, naomba niseme kwamba TRA sio kwamba walikuwa wanatunga kitu cha kwao, ni taratibu za dunia nzima. Nimefanya consolidation tangu mwaka 2005 hivi mpaka 2010 nikishughulika tu na cargo consolidation. Kuna makampuni yamenyoka, Watanzania wote wanaolia kama huyu dada, Watanzania wote ambao wameumia kwa namna hizo, hebu waweze kuwasiliana na wataalamu ili wawasaidie, tuwasaidie jinsi sahihi ya kufanya msiumie. Hiyo njia mnayotumia sio. Lakini na nyie wenye makampuni makubwa mnaosaidia hao wananchi kwa lengo zuri ili waweze mtu mmoja mmoja anaona kama ni shida, mnataka kufanya hivyo, tunawashauri jisajilini officially kama cargo consolidators, halafu sisi professionals tuwaambie cha kufanya, tuwaambie nini kinafanyika, kuna taratibu gani za kupitia, nini maana ya consolidation, nini maana ya deconsolidation, nini maana ya master bill of lading, nini maana ya house bill of lading, nini maana ya stripping na nini maana ya stuffing. Tujue consolidation na stripping ni kitu gani, tujue cargo manifest ni kitu gani, vinavyoendana na nature ya biashara kama hiyo ambayo nyewe mnaitaka. Kwa hiyo jamani, Nipo hapa leo kwa ajili ya kitu kimoja. Mimi sigombani na mtu wala wafanya biashara. Wewe dada na wenzako ambao mmeumia tangu muda mrefu, majibu yapo. Badala ya kupaza sauti kumba rais atusaidie, taaluma ndio itakusaidia. Rais ana mambo mengi. Badala ya kusema hawa jamaa mbona wamekaa kimya na wasemi kitu, basi fuata taratibu. Njia ambayo unaona kwamba ni rahisi itakusumbua. Lakini pia nipo kwa ajili ya kuwaunganisha na wafanyabiashara hao hao watu wenu nataka kuwasaidia. Nyie mnaosaidia watu kuleta mizigo pamoja, na nyie pia sisi wanataaluma tunapenda kuwashauri njia nzuri ambayo mtajifanyia kazi yenu kwa usahihi, kwa uzuri kabisa. Hamgombani na TASAC, hamgombani na TRA, na pia hamtagombana na wateja wenu. Hamtaweza kugombana na TRA na wateja wenu. Na lakini naomba tena, narudia, kama umesajiliwa na TASAC halafu unafanya hayo mambo, kwa kweli kabisa unadhalilisha sheria za nchi na unadhalilisha pia na taaluma. Ni hayo tu nimetaka niseme. Jamani wa Tanzania, majibu yapo. Sasa hivi biashara zinakwenda juu. Consolidation haijaanza leo, ilianza miaka nenda miaka rudi, lakini tufuate sheria za nchi ambazo zipo au wadhibiti wapo ili kutupeleka katika njia sahihi. Hasara kama hizo zitakuwepo. Karibuni jamani, ili tuweze kuwashauri katika njia sahihi. Asante sana.
Hii ni Nguhulla TV. Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.